Dalili za mwanzo zinazoonekana wakati mtu anataka kuliacha nini? Kanisa. La kwanza atakachoweza kulifanya, anaanza kujidisconnect. Atakachokifanya ni kwamba kama alikuwa kwenye madarasa ya watu sita hadi ngapi?
Nane.
Hadi nane, anaanza kujitenga na darasa la watu sita hadi nane. Na viongozi mlioko hapa, msipende sana watu kushabikia madarasa yale ya population ile. Ile population inaitwaje ile? Yaani ule mkutano mzima. Ukishamwona mtu anashabikia sema kwamba yes, safi sana. Yaani mjadala wa lesson leo ufanyike kwa ujumla. Wale wanaofurahiaga sana yale ule discussion ya lesson ya pamoja, kuna wasiwasi. Huwa hawataki connection. Jamani, Bwana asifiwe sana. Hata kijana akitaka kuliacha kanisa utakuta kwamba anaanza kujidisconnect na vijana wenzake. Alikuwa ambassador, sasa haji kwenye nini? Chochote kinachoanza na kurudi nyuma kinaanza na disconnection.